Moja ya stori ambayo ilishika headline kwenye vyombo mbalimbali vya habari Tanzania, hususan kwenye masuala ya michezo, ni kitendo cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania, kumsimamisha mchezaji wao Jonas Mkude kwa sababu kubwa iliyotajwa ni utovu wa nidhamu. Leo Januari 21, 2021, Jonas Mkude amejitokeza hadharani na kuomba radhi kwa mashabiki wa Simba pamoja na uongozi wa klabu hiyo. Ameandika, tumeumbwa kukosea, lakini haimaanishi nitakosea tena. Mimi ni mwana Simba mwenzenu na klabu hii ni sehemu ya maisha yangu. Naamini wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki mtanielewa na mtanisamehe. Akiwa amemaliza na kauli mbiu ya Simba nguvu moja.
Naitwa Jonas Gerard Mkude, ni mchezaji wa Simba.
Msikilize hapa Jonas Mkude akiongea.
Hivi karibuni kuna mambo yalitokea baina yangu mimi pamoja na klabu ya Simba. Ningependa kuomba radhi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa viongozi kwa sababu binadamu yote anakosea. Nadhani ombi langu litawafikia wanasimba wote. Nadhani binadamu yote anakosea. Kwa hiyo si kwangu mimi ni mara ya kwanza kukosea. Binadamu yote anakosea. Ningependa wanasimba wanisamee kwa sababu mimi ni Simba mwenzao. Kama ilivyo binadamu yoyote, maumbile yetu ni kukosea. Nachoahidi kosa hili halitojitokeza tena.